Hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa bambam zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni. Tuko na episode kabisa inayofuata ya mzigo bomba sana wa paa bado kwenda kwa jina la Queen's Lawn katika kizaazaa zaidi, bado tuko na burudani kabambe zaidi. Lakini pia usite kulike, comment, kushare, kusubscribe ili mambo izidi kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia kutupa nguvu ya kuzidi kuifanya kinyabombo zaidi. Hii hapa tugusa pale ambapo tulishia kupata utamu wa vanila wakichoma bomba sana. Hii hapa ya Falu DJ ni kizaazaa zaidi. Hebu tuanzie hapa. Anasema yote yalikuwa ni makosa yangu tu, lakini baada ya kuweza kumpoteza mtabiri yule wa kwanza, kuna mzee aliweza kufika hapa. Anasema nini ambacho kimekuleta majira haya ya usiku? Au kuna kitu ambacho uko nyuma ya hicho kitu? Au kuna sababu ambayo inakufanya? Anasema hakuna tofauti, ila nilikuja tu kwa sababu ya kuhitaji kutambua jambo moja hivi. Lakini mwanaume akirejea ndani anagaa adhabu sana. Wakwambia upande wa pili ni kizaazaa zaidi. Wale Wanyaturu wale wanajiita White Tiger bado wanawakimbiza Queen pamoja na kikosi chake ili kuweza kuangamiza. Anasema kurudi kwa Bagili haiwezi ikawa ni njia sahihi zaidi, lazima tuhakikishe tunatengeneza nafasi ya kuweza kuwakwepa Wanyaturu. Mwanaume anasema mlinde Malkia, lakini sasa nani ambaye anajali kwa wakati huu? Wajomba anakuja tu, lakini sasa mchezo ulikuwa unazidi kuungua, hivyo sasa binti anatafuta namna tu ya kuweza kuzuia swala hili. Kimekuwa ni kizaazaa zaidi. Anaambia Mochulu, basi baada ya kupa signal utaichezesha hiyo Paraguay kidogo ili tuweze kuwachezesha Wanyabumbu kindumbwe ndumbwe. Basi Mochil baada ya kupata maelezo kutoka kwa mtaalamu aliweza kuuliza tu kama mama la mama ndani ya kitengo yuko sawa, akazichafua hizo farasi. Lakini Wanyaturu nyuma wanakuja kwa spidi ya ajabu zaidi, wakiwa wanahitaji kuweza kumkamata Zikwini. Mzee wa mishale alianza kuwapunguza, lakini Queen akaona akikaa mbali nao mchezo inaweza ikawa mbaya zaidi. Aambia fungua sanduku la silaha, nahitaji kucheza nao kidogo hawa. Malkia mwenyewe sio mzembe, anuka kiwango. Alianza kuwashenyenta kwa hizo mishale na kuanza kupunguza idadi yao, mpaka mshikaji anashangaa, bora ni kizaazaa sasa, tunamlinda mtu mwenyewe ambaye ni hatari kiasi hiki. Aha. Anasema izunguke hiyo keji, akisheni mnaziwekea zile oh, yani kama vinasa fulani hivi, ili waweze kulipindua hilo jaramba, waweze kuwashika. Lakini mwanaume anzidi ukimbiza tu. Anasema vuteni kwa nguvu kuhakikisha mnaitoa hiyo, ili tuweze kumchukua raia ambaye tunamtaka kwa sasa. Lakini sasa ni kizaazaa zaidi, kwa sababu amba tayari wameshakula pensheni, kwa hiyo wako kwa ajili ya kuimalizia kazi ambayo walikuwa wameianza. Anasema basi fanya kile ambacho nilikwambia. Kwambia kuna mchezo ambao ulichezwa ni hatari, watu walioziwa Paraguay. Lakini sasa Wanyabumbu wanazidi kusonga. Tunakuja katika department kitengo makao makuu kwa Yupason, yani waziri mkuu. Aliweza kumuuliza maswali fulani kijana wake. Anasema unafikiria Song'o atakuwa amehusika kumwekea sumu mfalme au kuna mkono wa mtu mwingine katika hiki ambacho kimetokea? Lakini pia nakumbuka kumbukumbu ya Mnyaturu mmoja ambaye ana wasiwasi sana, akiwa ni miongoni mwa viongozi ambao wanafanya kazi katika eneo la Parasi. Anamtilia mashaka sana, anahisi mtu huyu kuna makubaliano huenda alifanya. Anasema lakini juu ya yale maua ambayo tuliyaona na kile ambacho tulikiona hakiwezi kumaanisha ya kwamba kiliweza kuondoa maisha ya mfalme. Anasema lakini unakumbuka kipindi ambapo tulikuwa tunatoka na ule shamani, huyu mjomba aliweza kuja tena. Yaani kwamba waziri anampa mwongozo tu kijana wake ya kwamba kuna mtu anamtilia mashaka kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini sasa chemba kuna mtu mmoja anamiliki njiwa wengi sana na huwa amekuwa anatuma ujumbe. Mtu hatujapata bahati ya kuiona sura yake. Lakini sasa upande wa pili Malkia anaelekea sehemu moja hivi ambayo jina lake nitakupa hapo mbele. Anasema anaelekea sehemu moja ambayo inaitwa Bleu ambako kulikuwa kuna ngome moja ilikuwa inamilikiwa na Wajoson. Anasema bai hui. Hii inamaanisha neno bai linamaanisha mwamba, lakini tu ambayo inamalizia tuse inamaanisha benki. Kwa hiyo inamaanisha tu hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaita ni miamba ya mawe kirahisi zaidi. Lugha ipo kwa usipate mashaka zaidi. Basi binti alikuwa anakumbuka tu kumbukumbu ya nyuma kidogo Juu ya mwongozo ambao mfalme aliwahi kumpa kipindi cha uhai wake juu ya sehemu ambayo inaitwa Baitu, na huko akienda huenda anaweza akawa salama zaidi, kwani ni rahisi kuweza kuwadifiti maadui endapo napita katika benki ya mawe. Lakini pia binti ajua sehemu hii inaweza ikamsaidia wakati mwingine kuweza kuwazuia maadui, hivyo aitaka kutumia sehemu hii kwa ajili ya kuwazuia maadui tu. Sasa mchezo ambao unatakiwa ufanyike ni kwamba kuhakikisha kuna kamba maalum ambazo zikikatwa zitaweza kutengeneza mtikisiko mkubwa sana wa hayo mawe ambayo yalikuwa yametegwa kipindi cha Goguryeo au wanaita Guyewa. Hiyo utaelewa vizuri ukicheki ile picha yangu moja ambayo inafahamika kwa jina la Kitani Guyewa, utajua nini nazungumzia hiyo habari. Lakini sasa wenyewe bumbu mabanditi ambao wanajiita White Tiger the Hunters wanahitaji kummaliza umama kabla hajafanikiwa kuvuka boda. Lakini sasa yuko na watu ambao ni hatari, moja ya mkono wa kiume ambao ulikuwa unamiliki ulinzi katika maisha ya mfalme, lakini yuko Chalia ambaye amelipwa tu kwa ajili ya kuhakikisha anasongesha jaramba linafika salama zaidi, wanamuita Kichecho Mori. Lakini sasa walinzi baada ya kuona kile kitu katika ngome yao ya Guyeo wanahitaji kutoa taarifa, lakini bibia anawaambia, baba, leo nataka nikuoneshe uwezo kwamba na uwezo kiasi gani wa kuweza kukusurprise kwenye shughuli za mawindo. Basi mwanamama akaona huyo, ngoja amtulize kwanza. Unaambia aliwekwa benchi hapo, alishushwa kinyaturu zaidi. Nikisanga na mwana, alafu nyuma ni mawe yanadondoka tu. Mzee anaitwa Galoi, lakini kwa sasa haiwezi ikasaidia kwa sababu wingi wa mawe ni lazima upoteze maisha yule binti yake. Anasema sasa mawindo ya kweli nafikiria ndo yanaanza sasa, muda wa mchezo umeisha, hebu tuingie katika mawindo zaidi. Bado binti kuna kumbukumbu anazidi kuzipata tu akiwa katika mataabiko na mahangaiko makubwa zaidi. Anakumbuka pindi mfalme ambapo alimpa habari ya kwamba Guyeo ni miongoni mwa ngome kubwa sana ambayo ndio itengeneza visteti vidogo vidogo ambavyo vilileta muunganiko mpaka na sisi tukaweza kuibuka. Lakini sasa upande wa pili kuna chumba kimoja cha siri sana cha huyu waziri ambaye anafahamika kwa jina Yuan Parsol. Huku ndani kama kuna mwili umehifadhiwa na anaonekana mwili huu ana biashara nao. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba ndani huku ana ramani maalum sana ambazo zimeweka mpangilio wa uongozi kuanzia mfalme wa kwanza mpaka mfalme wa mwisho. Na cha kushangaza anaidondosha kete ambayo ilikuwa inabeba muonekano wa kifalme. Mtu huyu kwa nini anafanya yote haya? Basi wanapata kumbukumbu ya upande wa pili huko. Kuna mtu anatoa taarifa ya kwamba huenda Yul Pasol ndo mtu ambaye ameweza kufanya mauaji ya mfalme. Anampa taarifa adui mmoja hivi. Turudi miaka 6 kidogo kuweza kupata habari kidogo. Anasema wewe ni kakaangu wa damu, lakini sasa unafikiria nini juu ya kile ambacho unahitaji kukitengeneza? Huyu mwanaume miaka 6 nyuma alishatengeneza muunganiko wa kwamba Balgili, yani prince wa tano, ndo atakuja kumuoa queen endapo the king ataweza kudondoka. Mwanamama alimcheka sana, alimwambia hicho ambacho unakifikiria ni kwa namna ambayo inaweza ikaja kukuletea mshangao sana. Basi alianza kudondosha zile kete kutokana na plani ambayo alikuwa ameiweka. Sasa akagundua malkia kwa sasa anaelekea kwa prince wa nne. Lakini sasa Kicheche ameshamuoa mke wake, anataka madaraka saizi. Lakini sasa upande wa pili kuna mtu anatoa taarifa katika kabila moja kubwa sana. Anasema maisha ya mfalme tayari yameisha kwenda mwanakwenda. Hivyo kwa sasa tunahitaji kutengeneza makabila ambayo watatengeneza ushirikiano wa kuwa na nguvu zaidi ili kuweza kuhakikisha tunamtetea Balgili aweze kuikonka ile sloni. Lakini watu hao kwa sasa ni kama walikuwa hawana mkubaliano na kile ambacho wanakiona watu hao wanakisema. Anasema pamoja na kwamba mfalme na prinsi kuna namna hawakuwaga sawa. Kuna chali mmoja aliweza kutoka kwa ghadhabu kwa kumwona mzee kama anaichezea fursa ya kupewa ofa ya kabila lao kuwa na nguvu zaidi. Anasema nini ambacho unafikiria kwa wakati huo? Lakini Chai amwambia kitu kimoja tu, mimi sipo kwa ajili ya kwenda tofauti na mtu ambaye alinitengeneza. Lakini sasa upande wa pili kwa Malkia akiwa katika kizaazaa zaidi, ana change gear angani. Anasema kwa saizi lazima amtafute prince wa tatu na sio prince wa nne, na ni katika eneo la Guyo pembezoni tu wataweza kufika kwa uharaka zaidi. Lakini mtaalam Yuel Paso, mtu mwenye akili nyingi sana, waziri ambaye kwa sasa tushaanza kumtilia mashaka kutokana na mwongozo wake, anagundua tu kwa sasa huyu lazima atakuwa aendi kwa malkia wa nne, atakuwa anaenda kwa malkia wa tatu.
Hiyo akili ikamjia kwa haraka zaidi. Vipi kwa Zeanta ambao kwa sasa wanahitaji kumaliza mchezo na wao wameshaweza kugundua binti hawezi kuelekea kwa prince wa nne, yeye ataelekea kwa prince wa tatu. Sasa wanachora mchezo na wanasema kwa sababu pale pana mlima wataweza kufika kiurahisi zaidi, na huku ni masaa 3 tu yameweza kusalia ili kuweze kukucha, jambo liweze kutangazwa zaidi. Anasema sasa anahitaji kupata mwongozo sahihi wa nini ambacho kitaendelea upande wa pili. Tunakuja Eastern Temple Sebang, huku ni kwa yule mkubwa wa Masheman, Chief of Sheman, akiwa na kundi lake la watu ambao anawapatia mwongozo wa masuala ya dini kwa wakati huu juu ya kitu ambacho kinaendelea katika taifa. Lakini sasa binti baada ya kufika katika eneo moja akagundua kwa huko ambako anaenda farasi haziwezi kukatisha wala paragoni kusonga mbele, hivyo anatakiwa apite shortcut kwa mguu. Lakini pia dada yake anazidi kusisitiza ya kwamba ongeza kurejea kwa prince wa tatu na sio kwa anakoenda. Basi watengeneza namna tu ya kufanya mwongozo ya kwamba wao katika ile eneo ni kwamba walipita walienda na farasi. Lakini ndugu yake kuna kitu cha ajabu anakifanya zaidi, ni kama kuna utambulisho anaweka wa kwamba hawajaenda na ile njia, kuna namna wamechochora, alafu manyabumbu ndo wanakuingilia katika ile eneo. Na baada ya kufika hapa, chali huyu alinusa nusu, akaangalia tu, akaona kuna kitambaa ambacho kinamaanisha watu hao wamecross border namna hii hapa. Nigisanga na mwana hii hapa ni katika episodi safi zaidi. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata ili kuenjoy burudani bomba zaidi hapa. Kumbuka picha ni kavu pele kabisa, natokea kitengo pale ZC Production. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ. Kwa 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania, na karibu pale WhatsApp utajiunga na grupu letu, utaweza kupata move za madj wote wakali wa Tanzania no. Hapo burudani ndo zinapotwaga. Ese kamsamida, till next time, ciao.